Magabilo, uwepo wa maandamano, uwepo wa mikutano na uwepo wa kuruhusu pia wananchi kushiriki katika siasa za namna hii, kuna athari gani unayoona hasa katika maendeleo?
Kwanza jambo la kukutana kuzungumza, maana yake ni kwamba linazalisha fikra, lakini pia ni elimu ya uraia, kwa sababu hapo tunazungumzia mambo ya vyama vya siasa, sio kuzungumza kwenda kukutana kuzungumza issue za maendeleo peke yake. Unazungumzia jambo linalohusu masuala ya kisiasa. Kwa hiyo maandamano ama mikutano, dhana yake kubwa ni kujenga uelewa kwa wananchi, na lengo kubwa, na kama unavyofahamu tutakuwa na uchaguzi mkuu mwakani, tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu.
Mwaka huu.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba kupitia maandamano, maana maandamano pia ni mikutano, kwa sababu kwenye maandamano wanazungumza masuala hayo yatakayosababisha wananchi waweze pengine kuwachagua, kujua kwamba katika uchaguzi mkuu mwakani tutachagua Chama cha Mapinduzi au vyama vingine. Kwa hiyo unakuta yale ambayo wanazungumza kwa mfano CHADEMA, sio kwamba yana faida kwao tu, kwa mlengo wa siasa. Wamezungumza jambo la kuzungumzia hali ya maisha. Kwani hawa wakipiga kelele kuhusu ugumu wa maisha, Chama cha Mapinduzi kikaja na alternative, kikaja na mbadala wa kuwafanya wananchi waweze kuishi vizuri. Automatically ni kwamba Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuchaguliwa. Kwa hiyo wakati CHADEMA wanasema maisha magumu, CCM wanatumia hiyo nafasi ya kuona kwamba kumbe tunatakiwa turekebishe pale. Kwa hiyo tukirekebisha, wananchi watawachagua, wataendelea kuwachagua wale ambao kwenye nafasi. Sasa kwa sababu haya mambo yako ya mchanganyiko ndani. Kuna mambo ambayo yanawafavor vyama vya upinzani CHADEMA, lakini kuna mambo ambayo pia wanayoyazungumza yatakisaidia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo katika mlengo wa vyama vingi, maana yake ni kwamba ukiruhusu maoni ya watu inaweza kukusaidia wewe kuendelea kuwepo, kwa sababu unajua kumbe tunakosea hapa. Kwa hiyo kama tunakosea hapa, turekebishe haya ambayo hao jamaa wanapigia kelele, kesho na kesho kutwa tutaendelea kuwepo vile vile. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba jeshi la polisi na serikali kwa ujumla wala wasiogope kuwapa nafasi hawa kama watahakikishia usalama. Na mimi labda pengine nitoe uzoefu, wakati niko high school nimewahi kufanya mgomo mahali fulani na baadaye akafuatia maandamano. Tulikuwa na hoja za msingi. Ni kutoka Ifunda Technical pale kilomita 40 mpaka Iringa mjini. Tukaenda kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, tukamueleza zaidi ya wanafunzi 200, tukamueleza kwamba tuna 1 2 3. Mkuu wa mkoa akatusikiliza. Wakati huo alikuwa ni mzee, alikuwa na kaimu mzee nani sijui, nadhani nimemsahau kidogo pia. Akasema nitakuja kuwasikiliza shuleni. Akaja tukampa hoja zetu, akaona zina maana, na baada ya muda akafanya mabadiliko. Sasa jambo ambalo mimi nalitazama kwa maandamano ya CHADEMA ni kwamba iwapo wataandamana, hoja zile ambazo wanazungumza zisiwe na mabadiliko. Maanake hiyo ndio sasa pengine katibu ataeleza watafanya nini baadaye, kwa sababu maanake ni kwamba wakishaandamana na jeshi la polisi likawaruhusu likawalinda, mmeandamana mpaka mwisho, lakini yale mlioyadai pengine hayajabadilika. Maanake mwisho wa siku itakuwa ni nini? Kwa hiyo mimi nadhani kwamba wanapaswa kupewa tu hiyo nafasi ya kulindwa na waeleze yale walio nayo, na kwa sababu tayari wamesha kuonyesha mfano kwamba hakuna madhara ambayo yametokana na maandamano. Na wakati mwingine pia wao wenyewe wawe walinzi, kwa sababu mle ndani kwenye maandamano wanaweza kaingia watu ambao sio CHADEMA wakafanya fujo, na mwisho wa siku ikaonekana kwamba CHADEMA wao wanafanya fujo. Na nakumbuka kauli ya kamanda pale wakati anasema sababu za kuruhusu maandamano. Mimi nilitazama sababu moja kubwa aliyozungumza, alieleza kwamba wameridhishwa na kauli za viongozi wa CHADEMA kwamba huko nyuma kauli zile ambazo zilikuwa kutoka viongozi wa CHADEMA zilikuwa ni ngumu kidogo, tutamwaga damu tutafanya hivi. Kwa hiyo awamu hii wanasema kwamba viongozi wa CHADEMA wametoa sababu za msingi na ile mawasiliano wao na umma umewaridhisha polisi kiasi cha wao kuwaruhusu kwamba katika kauli zao hawaoneshi kwamba wanaweza kufanya maovu. Kwa hiyo upande wa CHADEMA pia hilo ni la msingi kulilinda, kwamba wao wakati wanataka kufanya maandamano wao wanajipekua, kwa sababu hata maandamano tuliyofanya Ifunda polisi OCD aliniambia hebu nihakikishie nikitoka hapa hakuna kioo kitakachovunjika. Kwa hiyo nilihakikisha kwamba hakuna jiwe litatupa kwenye dirisha, hakuna mwalimu atapigwa. Kwa hiyo mwisho wa siku hata wao walishindwa kutufukuza kwa sababu Sisi hatukufanya jambo ambalo liko nje ya zile sababu ambazo tulikuwa tunazungumza.
Na katika hilo, kwa sababu umegusia kwako, naibu.